Huyu dada yako na huyu mwanaume ni mtu na mke na, yani wameoana tuseme, au ni watu tu
Yaani wamekutana tu juu juu.
wanaishi ila pamoja?
Walikuwa wanaishi pamoja, ila ndo wakaja wakatibuana nini wakagombana.
Mhm.
Walivyogombana ndo dada nini yani safari zake nyingi huko si huko Zanzibar, biashara zake mwenyewe anajua yeye mwenyewe.
Mm.
Sasa kwa hiyo yani kipindi hiki cha karibia Krismasi leo ikamsimama akasemaje, aje aende kulala kule, mi naogopa nahisi labda nini vitu vyangu. Haya, mimi tena nikaenda nikalala kama siku mbili. Siku ya tatu ndo shemeji yangu nivamia usiku, yani alikuja pale kwa nia nini?
Mm.
Kuiba, kuja kumalizia nini godoro na feni. Sasa ndo aliponikuta mimi ndo akaanza na mimi akaanza ndo kuniingilia, ndo mimi kunini nilivyokuwa sasa, unajua kujitetea lazima mtu uwe na nguvu, nikamsukumiza kumsukumiza, na yeye ndo akaja akanisukumiza ukutani hapa, damu zikawa zinaruka.
Mhm. Mm.
Nilivyokuwa na sasa nikapiga kelele tena, ndo kupasua chupa ndo kumchomeka hapa hapa kote kuna tobo.
Mm.
Ndo nilipopiga kelele tena akanikata hapa na kisu mara mbili hapa.
Se, kwani na dada yako na huyu mwanaume, yani wao walikuwa tayari washagombana,
Kugombana walikuwa washagombana.
kwa hiyo na maana walikuwa wameshaachana, kila mtu yuko na habari zake. Sasa ina maana yeye anazijua safari za dada yako, si ndio hivyo?
Yani anajua, yani alikuwa anajua kabisa kwamba nikienda pale simkuti, najua pale navunja mlango naenda kuiba. Kwa hivyo kukuta mimi ndo akaanza na mimi tena. Hata kuniambia ameniambia, wewe ndo umekuweka mlinzi hapo. Ndo na mimi na wewe nakubaka na vitu nachukua vile vile.
Aha.
Ndo mimi aliniambia. Sasa kuona zile damu zilivyomwagika ndo kuchanganyikiwa mwenyewe kukimbia. Hata simu yangu kubwa alitaka kukimbia naye.
I see. Na vipi taarifa mmetoa kwenye polisi na mpaka sasa hivi kitu gani kinaendelea?
Polisi nimeenda hadi akanipa.
Ameshikiliwa mtuhumiwa kwa nini?
Bado. Ndo mpaka kufuatilia tena huko. Kwao kabisa makazi yake nasikia huko Kitunda.
Na Kitunda mlifika?
Mama alienda. Mama alivyoenda kule sasa. Alivyoenda kule aliposikia taarifa moja kwa moja, maana mama alikuwa hayupo huko. Akapitia kabisa huko huko kwao. Kwenda kule akampa taarifa mama yake. Alipompa taarifa mama yake, yule mama yake akalopoka mwenyewe. Ndo kamnaniliu ndo kajichoma na chupa bahati mbaya. Yaani kule story kaenda kuibadilisha. Maana dada alipigiwa na nani? Alimpigia nani? Wifi yake anamjua mwenyewe.
Mm.
Dada akamwambia aje kwamba wewe mdogo wako ndo nini? Ndo akananiliu, yani alivyoenda kujielezea kule shemeji kasema aje kwamba yani alivyokuja pale akanikuta mimi nikamjibu nini vibaya, ndo kupasua chupa ndo mimi nini kuikanyaga sijui sasa ndo chupa nimeikanyaga na mkononi pia hata sielewi.
Mm. Mm. Kwa hiyo kumbe yeye story aliyopeleka kule ni tofauti kabisa. Dada yeye yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi yupo huko huko chumbani kwake.
Yuko Zanzibar, yuko chumbani kwake.
Kasharudi. Aliposikia tu taarifa hiyo akarudi.
Na yeye ana mawasiliano bado na huyo mtu wake baada ya kupata hilo tukio au?
Kabla ya hapo alikuwa hana mawasiliano.
Kwa hiyo sasa na yeye pia hatua gani anayofanya kutokana na hili tukio ambalo limekupata wewe?
Mwenyewe hata haelewi.
Sasa ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 7.
Kwa hiyo ina maana alivunja mlango.
Mlango alivunja. Ila mlango kuna milango miwili. Mlango wa kwanza kuingilia hapa korido. Wa pale juu aliruka kwa juu. Maana huku kwa ndani nafungia na komeo. Wa huku wa ndani huku kuna funguo.
Mm.
Sasa sielewi mwanzoni alikuwa amedanganya funguo kwamba kwa nini? Kwamba kaipoteza funguo zilikopo mbili. Funguo moja ndio ikawa imebaki. Ule wa ndani ule mlango haujavunjika unavyosemekana. Kwa sasa sijui kafungua na kisu, kitasa, hata sielewi.
Au kila mtu ana
Au funguo moja alificha labda.
wao dada yako na huyo ambao ni shemeji yako namuita, wana kipindi gani kwenye mahusiano?
Ya juu juu tu.
Unaposema juu juu ina maana yani hata mwaka au miezi?
Labda miezi.
Ni miezi tu. Ni kabila gani huyo?
Nani? Huyo mwanaume?
Eh.
Sijui.
Wewe ni mara ya kwanza wewe ili tukio lilipotokea ni mara ya kwanza kukutana naye, ulishawahi kukutana naye?
Nishai kumuonaga, sinamuonaga shemeji yangu. Ila hata sina mawasiliano naye ile kusema kukaa hivi shemeji kama tena shemeji.
Mama
Maana yeye jinsi alivyo, jinsi alivyojiweka ukimya, kampole, mstaarabu kimuona. Mwenyewe kwanza alivyokuwa anafanya hivyo mimi nashangaa.
Ni kitu gani kilichompata mpaka akaamua hivyo? Je, dada na yenyewe hajaongea kuhusu labda kuna usiri labda ufanyika labda mpaka ameamua jamaa alikuja taka kuvunja, maana nia jamaa inaelekea alitaka kuja kuvunja ili kuchukua vitu. Je, dada hana usiri wote katika hizo mali alizozitafuta?
Hamna. Yaani pale hata mia hana. Yaani dada ndo alikuwa anamlea yule mwanaume. Hata kula alikuwa yeye ndo anatafuta anakula.
Kwao ni visasi tu vya kulipiziana wenyewe kwa wenyewe.
Yaani yule alikuwa yani anafanya vile ili amkomoe dada. Sikisha akamwacha, hana mtu wa kumlea, atamlea nani?
Kwa hiyo mpaka
Hadi nguo kachukua, si dada mara nyingi mitisheti kaibeba mengine.
Kwa yeye mpaka sasa hivi hajulikani alipo au
Hapo inapoonekana yupo kwao. Kwa sababu gani? Mamake asingesema kauli ya kunini kupata chupa, asingejua mada ya chupa. Yaani kule kaenda kwao kujitetea hivyo, na hisi wamemficha ndani. Maana mama hata alipoenda, mamake ndo kalopoka hivyo.
Mama alienda peke yake, alienda na polisi.
Ila alienda mama mwenyewe kabla hata naniliu mimi sijaenda polisi, aliposikia tu akaenda.
Kwa hiyo sasa na hili swala unataka unaliafiki vipi yani? Bado unaendelea nalo nini kupata haki ya usawa kwa upande wa polisi au
Mume wangu mimi ndio hela hana. Kwa kusema kutafuta nauli kwenda kufuatilia huko kwa Mudi sijui kurudi. Saa yenyewe inapatikana 2000 kula. Ya kwenda kufuatilia huko. Dada yangu mwenyewe ana mbele wala nyuma. Hata sijui hata kufikiria kwenda hata hana. Bora angekuwa labda yeye mtu kidogo anaenda anafuatilia, hata kuongea naye labda kumpeleka serikali za mitaa, hata hana habari.
Kwa kumbe dada na mwenyewe msaada hana. Nimejaribu labda kwenda kwenye hiyo kama serikali za mitaa, sehemu za jinsia hizi, kwa sababu tukio limetokea huko huko Mgeule Chanika kwa zoo.
Kwa zo.
Kwa hiyo ina maana sasa serikali ya mitaa labda mmetoa hiyo kujua kitu gani kinachoendelea, wao
Peleka kwa mwenyekiti.
mwenyekiti analifahamu,
Hapo hapo kwa zoo nyumba ya mwenyekiti alopanga dada.
ndio tukio kumbe limefanyika.
Kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo mwenyekiti naye mwenyewe, mwenyekiti naye anasemaje? Maana kumbe tukio limetokea kwake.
Asemeni.
Wakati hilo tukio linatokea, majirani, watu wa karibu
Nilikuwa na nilipokuwa nikipiga kelele tunachoma michupa. Sasa nilipokuwa napiga kelele, sasa watu wengine wanajua labda ugomvi mwanamke na mume.
hawakujua kama ni wewe.
Hawakujua. Kwa sababu mimi sio mkaaji wa pale. Na mimi nimeenda pale kulala tu siku mbili ile, ndio siku ya tatu hivyo.